Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam. Hatimaye kizaazaa hii leo kiliweza kushuhudiwa jijini Nairobi wakati ambapo mwigizaji maarufu hapa nchini Kenya, namzungumzia Eric Omondi, aliweza kuongoza waandamanaji ambao waliweza kukaribia katika maeneo ama nje ya jengo la bunge ambapo waliweza kuweza kushinikiza yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, wakitaka kuweza kuzungumza na yeye, lakini hata hivyo Wetangula hakuweza kutoka nje. Hapo ndipo maafisa wa polisi walipoingilia kati na kuweza kurusha vitosa machozi ambavyo viliweza kuwatawanya waandamanaji hao ambao walikuwa wamebeba mabango ya kuashiria kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu mno. Aidha, Eric Omondi aliweza kukamatwa na maafisa wa polisi na hatimaye akaweza kufungwa na maafisa wa polisi ambao waliweza kumzuilia kwa muda. Aidha, Eric Omondi ambaye ni mwigizaji hapa nchini Kenya na ambaye vile vile anajulikana kwa jina lake na msanii mkubwa hapa nchini Kenya. Lakini swali ambalo linasalia, je, Eric Omondi aliweza kutumwa na mwanasiasa yoyote ama hakuna mwanasiasa ambaye aliweza kumtuma? Kulingana na nduguye Eric Omondi ambaye anajulikana kama Fred Omondi, amefunguka wazi kwamba Eric Omondi yale hatua ambayo aliweza kufanya leo, hakuna mwanasiasa yoyote ambaye aliweza kutoa hela labda kuweza kumlipa Eric Omondi ili aweze kutekeleza mambo ambayo aliweza kufanya leo. Kulingana na Fred Omondi ambaye amehojiwa na kituo kimoja, anasema kwamba Eric Omondi aliweza kujitolea yeye mwenyewe ili kuweza kutetea maisha ya Wakenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Eric Omondi kuhusiana na maandamano ambayo aliweza kuongoza, ambapo alitaka kuweza kuzungumza na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, lakini mambo yaliweza kugonga mwamba baada ya wale ambao maafisa wa polisi kuweza kuwatawanya Eric Omondi pamoja na waandamanaji wenzake. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba Eric Omondi labda alikuwa